Mungu Baba uliye mbinguni, jina lako Baba litukuzwe. Risanda rapako ufalume
Yes. Inua mikono yako. Yes.
Baba yatimizwe. Mungu Baba,
My God, my Lord.
jina lako
Yeah.
Baba litukuzwe. Ufalume wako uje,
Wako uje,
mapenzi yako
mapenzi yako Baba yatimizwe.
Baba karibu
Oh Yesu, ukae kwangu
My God, my Lord.
siku zote
siku zote
maishani mwangu.
maishani mwangu.
Yesu karibu
Yes. Ndio Bwana.
Yesu, ukae kwangu siku
we Yesu,
My God, my Lord.
zote
Tuna haja nawe. Tuna kiu nawe.
maishani
uwe wangu.
uwe wangu
Yes, Lord.
Risandarapako
daima,
Ndio Bwana, ndio Bwana.
rinamandorapako rinamandorapokora risandarapako
uwe wangu
Yes.
risandarapa ribosa ribosa ripo ripo
daima,
My God, my Lord.
ripo risakata.
daima, we Bwana wangu daima.
Yes. Nilalapo, nilalapo.
Wema wako bado upo kwangu,
Nimezungukwa na nguvu zako.
nimezungukwa
Na nguvu zako.
na nguvu zako.
Wewe Yesu
Wewe Yesu rafiki mwema,
ni rafiki mwema. Dada, mwambie tena, nilalapo, nilalapo
nilalapo
na niamkapo,
na niamkapo,
wema wako, wema wako
wema wako bado upo kwangu,
bado upo kwangu. Nimezungukwa
nimezungukwa
na nguvu zako.
na nguvu zako.
Wewe Yesu, wewe Yesu
Wewe Yesu rafiki mwema.
ni rafiki mwema.
Karibu
Makaramasi ripakando
karibu Yesu,
Ukae kwangu
riano riamashaka
siku zote
maishani mwangu.
maishani mwangu.
ina madarapako
Oh
Ongeza tena sauti yako, mwambie Bwana karibu.
ukae kwangu siku zote
Nina haja nawe, nina kiu nawe, nina njaa.
maishani mwangu.
Makariano riamashaka riposaka
ripo shanara
Ukae kwangu siku zote
Yesu,
maishani mwangu, maishani mwangu,
maishani uwe wangu
mwadhimishe Bwana.
uwe wangu,
daima,
uwe wangu, uwe wangu.
oh, uwe wangu
Ninapojaribiwa, uwe wangu, uwe wangu.
uwe wangu
Ninapopita kwenye moto, kwenye maji, Yesu Uwe wangu, uwe wangu.
Wangu daima,
Nafsi yangu inapochoka, inapokata tamaa,
uwe wangu daima.
inua mikono yako juu. Inua tu mikono yako juu.
Baba yangu uliye mbinguni, naomba
Yes. Unigange moyo.
unigange moyo, uniponye afya yangu Baba, na Roho wako Bwana reset.
Come on, sister. Afya yangu na roho wako, na roho. Bwana nijaze. Dada yangu, rudia tena.
Baba yangu uliye mbinguni, naomba
Uliye mbinguni, naomba, naomba unigange moyo.
unigange moyo, uniponye afya yangu Baba, na Roho wako Bwana ni
Mwambie uniponye. Makarama rikano. Bwana nijaze. Dada mwambie tena, baba yangu, mwite, mwite baba yangu uliye mbinguni.
Baba yangu uliye mbinguni, naomba
Naomba, naomba unigange moyo.
unigange moyo, uniponye
Mwambie uniponye, uniponye, uniponye.
afya yangu
Makarama sika riposhaka.
na Roho wako Bwana
Bwana nijaze, Bwana nijaze, Bwana nijaze.
ni kweli Bwana, wewe ni mkuu.
Wewe ni mkuu, uweza wako
Uweza wako ni wa ajabu, matendo makuu mimi nayaona.
ni wa ajabu. Mimi nayaona, mimi nayaona.
Kwa kweli Bwana wewe ni mkuu.
Yes.
Ni kweli Bwana wewe ni mkuu, uweza wako ni wa ajabu,
Makariana. Yes. My God, my Lord.
matendo makuu mimi nayaona.
Mimi nayaona.
Kwa kweli Baba wewe, kwa kweli, kweli Bwana wewe Yesu, kwa kweli, kwa kweli Bwana wewe Yesu, kwa kweli,
My God, my Lord. Wewe ni mkuu, wewe ni mkuu, wewe ni mkuu, wewe ni mkuu, wewe ni mkuu Ebeneza, wewe ni mkuu Adonai, wewe ni mkuu Elohim, wewe ni mkuu niko ambaye niko. Wewe.
kweli, kwa kweli Bwana kwa kweli, kwa kweli Baba, kwa kweli,
My God, my God,
kweli
Ora basaika. Oye basaiko rebasa.
Amanane sirine sanana, o
Rabasa koshebeka.
my God,
mane
Tiribasa.
my God,
Orolobos. Erebasaka.
my God.
Saika sheketerebasa. Rabobosa. Raboko sherebas. Rabose kerebash. Yerebasa ikorobobos. Rabase kereba.
Mm.
Yereba.
My God, my Lord.
Yerebas.
anane,
Yerebas.
Mm.
Yerebasa.
manate,
Mm.
Yerebasi.
ananane,
Mm.
Yerebasa.
Mm.
Yerebasi.
shanana,
Yerebasa.
Mm.
ramano,
Yebesa.
Tunakuabudu uliye mtakatifu.
Kororobos.
ramane,
Tunakuabudu uliye nguvu yetu.
Yerebas.
Tunakuabudu uliye hofu yetu. Tunakuabudu wewe uliye mkuu. Wewe ni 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 mkuu. Karama siki, riposha karama, ripasiki, Riamasaka rimasika. Wewe ni mkuu, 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 wewe ni mkuu. Sifa zako ni mkuu, uaminifu wako ni mkuu, uweza wako ni mkuu. Rapashaka rimoshaka riana riamasiki. Hey! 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 Ndio Bwana, ndio Bwana, sisi ni wako na vyote tulivyo navyo. Sisi ni mali yako, sisi ni mali yako, sisi ni mali yako. Yesu, Yesu.
Oh,
Makaramasi
wewe, oh, you are the living God.
ripakanda riandoriamashaka riposaka rindoriamashaka rindoriamasiki.
Oh, there's no one like you. You are the living God. Oh, there's no one like you. You are the living God. Oh, there's no one like you. Ekwueme, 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 Ekwueme. You are the living God.
Living God, oh,
Oh, there's no one like you.
there's no one like you.
You are the living God.
Are the living God, oh.
There's no one like you. You are healer, you are my keeper, my provider, my life giver.
Yes, Lord.
My God.
You are the living God. Oh, there's no one like you.
Yes.
You are, you are, you are, you are, you are.
Something is happening.
There's no. Adina da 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 da. Adina da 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 da. Risanta Ramandora Sakataya. Ripo Sheta Madori. Ekwueme, Ekwueme.
Yes. Inua mikono yako juu. Mungu wetu yuko hapa, yuko pamoja nasi. Mungu wetu yuko pamoja nasi. Inua tu mikono yako. He's here. Yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. We feel his presence. Tunausikia uwepo wake. Huwa anaingilia taratibu zetu, huwa anaingilia mazoea yetu, huwa anavunja kiburi chetu ili yeye atukuzwe. Hey! Makaramasika riposhakando riana riamasiki. Inua tu mikono yako, mwambie Bwana, niko hapa. Unapohudumia wengine, unapogusa familia nyingine, na ya kwangu Yesu. Karamasika makano ripashaka. Yes, something is happening. Kuna kitu kinafanyika. Something is happening. Something is happening. Something is happening. Kuna kitu kinafanyika. I feel the presence. Ninausikia huo uwepo. Ninaisikia hiyo nguvu ya Mungu inayopita kama maji, inayopita kama moto. I feel the presence. Yeah. You are holy. You are holy. You are holy, Jesus. You are holy.
You are holy. You are holy. You are holy. You are holy. You are holy. You are holy, Jesus. You are holy.
Holy,
Yes. Come on.
holy are you, Lord God Almighty.
Almighty. Holy is your Lamb.
What is the Lamb?
Come on, sister, tell him.
What is the Lamb?
Makariamasi.
You are holy, holy
Holy, holy.
are you, Lord God Almighty.
Almighty. Holy is your Lamb.
What is the Lamb?
My God, my Lord.
What is the Lamb?
Come on, sister, tell him you are holy.
You are holy,
You are holy. You are holy, Jesus. You are holy.
holy are you, Lord God Almighty.
Holy is your Lamb.
What is the Lamb?
Holy is your Lamb.
What is the Lamb?
Dada, mwambie tena, you are holy.
You are holy,
You are holy. You are holy. You are holy.
holy
My God, my God, my God.
are you, Lord God Almighty.
Almighty. Worthy is your Lamb.
What is the Lamb? What is the Lamb?
Yes.
Mighty warrior, great in battle, Jehovah
Rimba to Jehovah is your name.
your name.
Mighty warrior, great in battle,
Jehovah is your name. You are the mighty warrior,
mighty warrior, great in battle, Jehovah
great in battle, Jehovah is your name.
is your
One You are the mighty warrior,
mighty warrior, great in battle, Jehovah is your
We love you, Jesus. Father, we love you. We magnify your name. Wewe uliye nguvu yetu na hofu yetu. Asante kwa ukuu na uweza wako. Asante kwa kumruhusu Roho wako awe juu yetu na ndani yetu. Atuatamie ili aondoe ukiwa na utupu kwenye maisha yetu na kutupa hatua nyingine tena. Saa imefika Yesu umtukuze Roho Mtakatifu katika maisha ya kila mwenye mwili aliyoko hapa. Roho Mtakatifu, saa imefika umtukuze Yesu. Wewe ulisema utakapoinuliwa juu utatuvuta tuje kwako, nasi tunakuinua juu ya fahamu zetu, juu ya kawaida, juu ya mazoea, juu ya taratibu tulizojiwekea.
Maana sisi ni wako na vyote tulivyo navyo. Na Bwana, na utukuzwe duniani na utukuzwe mbinguni milele hata milele, katika jina la Yesu, amen. Pe Yesu makofi mazuri. Najua unaweza zaidi, mpe Yesu makofi mazuri. Haleluya! Fanya kama kwa Bwana, mpe Yesu makofi. Fanya kama kwa Bwana. Ongeza, ongeza, mpe Yesu kelele. Ongeza, ongeza. Mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi yetu. Ongeza kelele za shangwe. Yeye anayetuponya, anayetuuisha, anayetuokoa, anayetuvusha. Ongeza kelele kwake. Ongeza tena, ongeza tena, ongeza tena. Hatuokoae na mabaya, hatuonaye katika unyonge wetu. Ongeza tena, ongeza, ongeza tena. Mahali hapa ni pazuri kama nini,
Nini? E Mungu wangu,
Hallelujah.
uwepo wako
Umenifunika
mahali hapa
mahali hapa
ni pazuri
ni pazuri, hey!
ni pazuri.
kama nini?
Kama nini,
E Mungu wangu,
oh, e Mungu wangu,
uwepo wako
uwepo wako umenifunika
mahali hapa
mahali hapa
ni pazuri
ni pazuri
kama nini?
kama nini,
E Mungu wangu,
e Mungu wangu,
uwepo wako,
uwepo wako umenifunika,
tunaimba uwepo wako,
uwepo wako
uwepo wako,
uwepo wako umenifunika. Rimasaka
Hallelujah. Come on, somebody shout to the Lord. Ongeza mashangilio kwa Yesu.
ribaseke. Hallelujah, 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 hallelujah.
Fungua pamoja nami kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango wa pili mstari wa 15. Praise Mungu awabariki sana. Tunaweza tusiondoke maana ni pazuri. Fungua pamoja nami Timotheo wa kwanza mlango wa pili mstari wa 15. Muulize jirani yako, wewe ni mshiriki au mshangaaji? Muulize tena na mwingine, ulipata nafasi ya kushiriki? Timotheo wa kwanza mlango wa pili mstari wa 15. Walakini ataokolewa kwa uzazi wake kama akidumu katika imani na upendo na utakaso pamoja na moyo wa kiasi. Naomba tukae. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mmoja ya watu wanaovurugwaga na wingu, na mimi ni mmojawapo. Nina changamoto, kwa hiyo waga nashindwa kuelewa nianzie wapi niendelee wapi. Kwa kama unaniombea, niombee kwa mzigo. Tunamshukuru Mungu kwamba leo tuna maombi ya familia, tukihitimisha siku 40 na tukianza wiki ya familia.
Nina shule ngumu kidogo ambayo inakuhitaji kuomba. Mwambie jirani yako inakuhitaji kuomba. Mshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji kiongozi na watumishi wa Mungu walioko madhabahuni. Tumepata nafasi ya kuomba wenyewe, lakini pia kujadili pamoja. Na tumekuwa na mzigo moyoni kuzungumza juu ya uzao na kuomba. Wale ambao wamepata nafasi ya kuhudhuria mpaka jana, tumekuwa na ajenda za maombi juu ya lango la uzao. Na nataka niseme tu mambo machache asubuhi hii and then tupate nafasi ya kuomba. Nina kichwa kinachosema neema katikati ya uovu. Neema katikati ya uovu. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 6 mstari wa 8. Mwanzo mlango wa 6 mstari wa 8. Mwanzo 6:8. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Mwanzo mlango wa 7 mstari wa 13. Mwanzo 7:13. Na siku ile ile Nuhu akaingia katika safina, yeye na Shem na Ham na Yafeti, wana wa Nuhu, na mkewe Nuhu, na wake watatu wa wanawe pamoja naye, na wake watatu wa wanawe pamoja naye. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 19. Mwanzo 19 mstari wa 8, baadaye nitasoma wa 14. Mwanzo 19:8, baadaye nitasoma 14. Tazama, ninao binti wawili ambao hawajamjua mtu mume, na wasihi niwatolee kwenu mkawafanye vilivyo vyema machoni penu. Lakini watu hawa msiwatende neno, kwa kuwa wamekuja chini ya dari yangu. Mstari wa 14. Lutu akatoka akasema na wakweze waliowaposa binti zake, akasema, ondokeni mtoke katika mahali hapa, kwa sababu Bwana Mungu atauharibu mji huu. Lakini akawa kama achezaye machoni pa wakweze. Lakini akawa kama achezaye machoni pa wakweze. Na mstari mwingine ni kitabu cha Waebrania mlango wa 11 mstari wa 28. Ebrania 11:28. Ebrania 11:28. Kwa imani akaifanya Pasaka na kule kunyunyiza damu, ili yule mwenye kuwaangamiza wazaliwa wa kwanza asiwaguse wa kwao, asiwaguse wao. Kwa imani akaifanya Pasaka na kule kunyunyiza damu, ili yule mwenye kuwaangamiza wazaliwa wa kwanza asiwaguse wao. Nilikuwa nafanya majadiliano na ndugu mmoja jana, aliona klipu ndogo kama ambako niliandika kwamba Wakumbushe watoto wako dunia imehalalisha kila kitu, kila uchafu, lakini yeye sio wa ulimwengu huu. Na wakumbushe ya kwamba watoto wa Nuhu waliishi Sodoma na Gomora na bado wakajitunza. Kwa yule ndugu akanitumia message akasema, hapana mwalimu, umekosea, kwa sababu watoto wa Nuhu waliharibika mpaka wakazaa na baba yao. Nikamwambia mimi nazungumzia Sodoma na Gomora. Sasa kuna mambo matatu ambayo wakati najadiliana naye, kama mambo matatu yaliumbika moyoni mwangu. Jambo la kwanza, unahitaji kuwaombea watoto wako neema ya kuwa salama katikati ya uovu. Neema ya kuwa salama katikati ya uovu. Hili kila mtu anafanya. Lakini kuna kitu Nuhu aliongeza. Alihakikisha watoto wake na wake zao wanakuwa salama. Naomba nirudie tena. Alihakikisha watoto wake na wake zao wanakuwa salama. Waliowaharibu watoto wa Lutu ni wanaume waliokuwa wamewaposa, kwa sababu waligoma kufuatana nao kutoka kwenye ghadhabu, wakawa tayari kuipenda Sodoma na Gomora na wakafia pale. Lakini hawa mabinti walikuwa wamejitunza kwenye nchi ya Sodoma na Gomora. Wazazi, naomba mnisikilize. Kati ya majira ya kujenga madhabahu za Mungu kwenye familia ni sasa. Wanao waijue na wamjue Mungu uliye naye na wawe naye awe wa kwao. Naomba nirudie tena. Kati ya majira ya kujenga madhabahu ya Mungu kwenye familia ni sasa. Moja ya kitu kigumu, tuna wazazi wanaompenda Mungu ambao hiyo roho walionayo haipo kwa watoto wao. Hii inaumiza na inatisha. Na kuzimu imejeruhi nafsi za watoto wetu kiwango ambacho wakati mwingine hawataki hata kumsikia Mungu wako. Unaweza kuwalazimisha, lakini they are not ready, hawapo tayari kuwa na Mungu wako. Naomba nitatoa mifano miwili haraka and then niachilie point tulizonazo, alafu uombe. Wewe utachagua mwenyewe unaomba au unakaa kimya. Simple tu. Mwambie jirani yako, mwalimu amekupa nafasi ya kuchagua. Mchungaji rafiki yetu mmoja alikuwa anatuambia juu ya ndoa ya kijana wake wa praise team iliyovunjika. Okay, ni kijana tuliyekuwa tunampenda sana. Kwa kila tukienda ibadani tulitamani aimbe. Mchungaji amezungumza kitu kigumu sana. Utumishi mtu alionao ndio vita alionayo. Pengine wazazi wake hawakujua mwanao, mtoto wao ana vita. Lakini ndoa ilifungwa ya thamani kubwa. Na kwa sababu alikuwa mtumishi wa madhabahuni, kanisa lilijitoa kwa nguvu. Na ile ndoa ikakaa miezi 6 ikavunjika. Only 6 months. Kwa tukiwa tunaenda ibadani hatumuoni tena yule dogo, anakuja anakaa kama msharika wa kawaida, hatumiki tena.
Kanisumbua, ikabidi nimuulize mchungaji. Akasema, mchungaji akaniambia, mwalimu, tumeona tumstopishe kwa sababu ana changamoto kwenye ndoa. Nikasema, baba mchungaji, kwenye ndoa mbona ni issue unaweza kuitatua wewe. Alikuwa ni mchungaji mzuri wa ndoa. Akaniambia hii imenishinda. Nikamuuliza unamaanisha nini hii imekushinda? Akasema binti alikuja ofisini akiwa na begi tayari. Akamwambia baba mchungaji, siwezi kuolewa na mwanamke mwenzangu. Mchungaji anasema akanyanyuka kwenye kiti, akamfuata yule binti, akamuuliza unamaanisha nini? Akasema mume wangu ameolewa na yeye ana mume wake, na kibaya mume wake ni mzee wa usharika. Mchungaji akasema haiwezekani. Akasema baba, inawezekana, haiwezekani, lakini mimi ni mke wake. Kamuonyesha message, maeneo anayokutana, grupu walilo nalo. Alafu akamwambia mchungaji, nimekuja kuvua hii pete, ndoa inaishia hapa. Mchungaji ananiambia sana, ingekuwa ni jambo lingine ningeweza kulitengeneza, hili naanzia wapi? Anasema nilijifungia ofisini, sizubutu kutoka, machozi hayakomi kwangu. Na binti ananiambia kawaambie wazazi wangu, waambie na wakwe zangu ambacho kimenisababisha nitoke kwa huyu mwanamke. Mchungaji anaendaje kuhadisia hicho? Anasema ndio mtihani wa kwanza niliowahi kukutana nao mgumu kwenye utumishi wangu. Umewahi kuwaombea watoto wako? Umewahi kuwaombea wanaowaoa na wanaoolewa nao? Mfano wa pili, tuna rafiki yetu ni mtumishi, alikuwa anatuhadisia kisa alichokutana nacho mwezi wa kwanza mwaka huu. Kuna mama alikuwa mwombaji sana kanisani, na akawa anamshirikisha huyu ndugu alipoenda kwenye semina, binti yangu wa kwanza amerudi kutoka masomoni, lakini amekuwa na kitu cha ajabu sana. Sio yule wa kukaa tena sebleni, sio wa kushirikiana, yupo ndani chumbani kwake muda wote. Atapakua chakula, ataenda chumbani. Atapakua chai, ataenda chumbani. Hana muda na familia kabisa. Lakini anasema mwanzoni hakuwa hivyo. Binti yangu alikuwa mtu wa kujichanganya na watu. Angekuja, angeenda jikoni, angepika, angefua, angekaa na wadogo zake, angezungumza. Lakini baada ya shule kila kitu kimevurugika. Huyu rafiki yangu anasema ghafla akasikia moyoni kumuuliza, mbona kama chumbani kwa binti yako kuna mtu mwingine ambaye ni mwanamke? Mama akasema hapana, binti yangu yuko mwenyewe chumbani kwake. Akasema okay, nipe nafasi ya kuja nyumbani kwako. Akasema karibu. Kwa akaenda nyumbani kwake, akamuita yule binti, wakazungumza. Alafu akamuuliza ile swali, chumbani kwako unaishi na nani? Binti akakataa, akasema naishi peke yangu, niko mwenyewe, just nahitaji tu kuwa busy na mambo yangu, kwa hiyo ndio maana natafuta uhuru. Lakini yule mtumishi akaforce, akasema tuingie chumbani Kwa mtoto. Anasema walipoingia wakasikia kuangalia chini ya kitanda, kuna binti mwingine yupo huko chini ya kitanda. Kwa sababu room ni safe, haikuwa na changamoto sana yeye kukaa. Mama anauliza, mwanangu siku hizi anafuga misukule, huyu ni nani? Amekuja lini? Cha ajabu, yule binti ana muda wa kutosha kule ndani, lakini mama anapombana mwanae anagundua ni mke wake, manake binti yake ameoa na ameolea nyumbani kwa baba yake na mama yake. Juzi niliwauliza, jana niliuliza swali gumu kidogo waliokuwepo kwenye semina. Nikasema mimi ni Mchaga. Mzee Limo anafahamu na wamama wengine wa Kichaga. Huwa tuna tabia ya kumvika mwali kanga. Sijui makabila mengine ipo hivyo, wale Wachaga, si ndio? Fikiri mwanao anakupa taarifa, anatoka safarini, anakuja nyumbani. Na anakwambia, "Mom, ninakuja na mwenzangu." Na kwa sababu ni tendo kubwa, huwa huwezi kulifanya peke yako. Utaita mawifi zako, utaita na majirani, mtapika, mtajiandaa, mnaisikia gari, mnatoka ndani na vigelegele na kanga zenu. Mnafika nje, mtoto wenu anashuka kwenye gari, mnamwao na kumpa hongera. Mnasubiri huyo binti ashuke. Anashuka mwanaume mwenye ndevu. Pengine mnawaza ni rafiki yake amekuja, pengine mwali amepita mahali, lakini amevaa hereni. Amevalishwa pete. Mnaiona ya uchumba, mnaiona ya ndoa. Njiwenyi wakamkeriha mwendele kapangulili. Njiwi yangu mae noka pangulili nomlika kanga. Moja ya changamoto tunayopata ni kanisa linalochukulia uharibifu huu kwa wepesi. And that's a very challenge. Kinachotutesa ni kwa sababu mioyo yetu imekufa ganzi, kiwango ambacho tunakosa wakina Nuhu wanaoweza kulia wapate neema katikati ya uharibifu. We miss them. Tuna wazazi wanaopuuzia mambo, lakini niwaambie, kuna uharibifu mkubwa kwenye kizazi kuliko tunavyoweza kueleza.
Sebuleni kwako hapawezi kuwa madhabahuni, geuza chumbani kwako pawe madhabahuni. Uwe na muda wa kuomba juu ya uzao wako. Laiti Lutu angewaombea wanaume watakaowaoa binti zake, wale mabinti, na kuhakikishia wangekuwa salama. Kilichowaua watoto wa Lutu ni kwa sababu waliowachumbia hawakuwa tayari kuachana na uovu. Kwa nini tunaomba kwa machozi? Kwa nini tunafunga? Kwa nini tunalia kwa Mungu? Ni kwa sababu kiu yetu ni kile ambacho Waisraeli walifanya kule Misri. Ebrania anasema kule Misri mauti ilipita, lakini haikugusa wazaliwa wao. Na hapa naomba unisikilize, kuna kuomba mauti isiwepo na kuna kuomba mauti isiguse wa kwako. Moja ya kitu ambacho unahitaji kujifunza kuomba leo ni watoto wako wawe salama, hata kama mauti ipo, wawe salama. Mwambie Mungu, nifichie watoto wangu, nifichie wajukuu wangu, kwa sababu tumbo langu na viuno vyangu havijazaa wana wa uharibifu. Kama usipojifunza kuomba na kutenga muda kwa ajili yao, nisikilize vizuri, kule Misri kila mtu alikuwa anapambania watoto wake. Aliyetoa tangazo ni Musa. Mmeambiwa mpake damu. Wangapi wanafikiri Musa alienda kupaka damu nyumbani kwa watu? No. Na yeye alikuwa na mzaliwa wa kwanza anayeitwa Gershom. Manake asingepaka damu mtoto wake angekufa. Tumefika mahali ambako tunaoleta ajenda za maombi ya uzao, na sisi kuna saa tunasahau kukuombea wewe, tunakazana na wakwetu. Hujanisikia ninachozungumza? Unaliona lile box la maombi, kuna mahitaji yako na kuna mahitaji yetu. Yaani wakati wewe unafikiri sisi tunaomba kwa ajili ya watoto wako, sisi ni wakina Musa, tutatoa tangazo, ni muda wa kupaka damu. Kama unafikiri unatakiwa kulala, lala. Kama unafikiri unatakiwa kuwa bize, kuwa bize. Lakini sisi tutakazana kupaka damu ili watoto wetu wawe salama katikati ya uharibifu. Wawe salama katikati ya uharibifu. Sisi hakitusumbui uharibifu ukiwepo, kinatusumbua kama watoto wetu watakuwa salama. Nisikilize, kilichomsaidia Nuhu, uharibifu ulikuwepo na watoto wake walikuwa salama. Ndicho kilichomsaidia. Nisikilize, katikati ya ubaya huu tunaosikia, mimi nikwambie kwenye hii madhabahu kuna familia zitakuwa salama. Nikwambie kwenye hii madhabahu kwa neno la Bwana kuna familia zitakuwa salama. Nikwambie kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kuna familia zitalindwa mpaka na watoto wa watoto wao. Nikwambie kwenye hii madhabahu kuna familia zitalindwa. Hatutaharibikiwa wote, wala uzao wetu hautakufa wote. Kuna uzao utasalia. Mwambie jirani yako, wakina Nuhu huwa wanatafuta neema, sio kwa ajili yao peke yao, na kwa ajili ya watoto wa watoto wao. Mwambie jirani yako, wakina Nuhu wanatafutaga neema. Kwa hiyo kama ni hivi, Mungu anataka kanisa linaloomba neema kwa ajili ya hilo lango la uzao. Mungu anataka kanisa linaloomba neema. Tazame tena jirani yako, muulize umeshaanza? I know moja ya msiba tulionao kwenye kanisa la leo ni kanisa linaloweza kueleza mabaya yaliyopo, lakini halipo tayari kusimama mahali palipobomoka. Na ukitukuta tukihadisia mpaka tunakula na miwa. Njoo kwenye maombi. Okay. Jambo lingine, Nuhu alipata nafasi ya kuongea na watoto wake juu ya Mungu aliye hai, maisha matakatifu na kujitunza. Alipata hiyo neema. Na hapa niseme kitu ambacho nilikuwa nasemeshwa kigumu kidogo. Mzee Limo, naomba usimame baba yangu. Mzee Limo, mama, simama. Dada uliyekaa katikati, simama. Simama tu. Naomba mje hapa madhabahuni. Kaka njoo. Pengine nikitoa mfano huu utaelewa. Ngoja tufikiri Mzee Limo ni baba na yule kule ni mama wa hawa watoto. Ngoja tufikiri hivyo, si ndio? Kwa nini adui anaua familia nyingi haraka? Mmoja wa watoto hapa akikosea, huwa hatujui nguvu ya madhabahu ya chumbani. Naomba nirudie tena. Hatujui nguvu ya madhabahu ya wapi? Si unajua watoto wako kuna wakati wanatamani kuingia chumbani kwenu, eh? Mpunga mkono. Yaani kuna wakati wanatamani, na wakati mwingine mpaka wanasema fungeni hicho chumba, kwa sababu wakiingia watapekua. Yaani kuna vitu vipya vingi ambavyo hawajui kama vipo. Lakini pia ni mara chache ukiwa nyumbani wanapata nafasi ya kuingia chumbani. Sasa angalia, wakati mwingine tunakuwa na maombi ya kuombea watoto wetu sebuleni, na wakati mwingine mtoto akikosea tunamsema pale sebuleni, si ndio? Mbele ya ndugu zake, wakati mwingine mbele ya dada wa kazi, wakati mwingine mbele ya kaka wa kazi, wakati mwingine mbele ya majirani na marafiki waliokuja, tunamsema bila kujua tunaijeruhi nafsi yake na kuitenga na uokovu wa Mungu. Sasa kazi ya madhabahu ya chumbani ni hii hapa. Tufikiri huyu mtoto amekosea, ana tabia mbaya, sivyo alivyo, lakini mimi nimesema tufikiri, si ndio? Baba na mama wanamuita chumbani. Sogea hapa katikati kaka. Wanamkalisha kitandani kwao. Mara nyingi mama ndo ataanza kuongea, sema, mwanangu, mimi na baba yako tumefikiri kuna mwenendo ambao unao haupo sawa. Tunajua sio wewe, ni adui, na sisi tumekuita tukuonye, lakini pia tupate nafasi ya kukuombea. Wakiisha maliza kuzungumza, watamwambia piga magoti, alafu watamwombea. Yesu, asante kwamba umetupa mtoto ambaye ni wa ufalme wako, sio mwana wa uharibifu, na tabia alionayo sio ya kwake. Kwa kama wazazi tunamleta kwako, tunaikataa hiyo tabia, Tunaomba uumbe roho mpya iliyo ndani yake. Wakimaliza hayo maombi, watamke baraka juu yake. Wamwambie namna ambavyo upendo wao kwake ni mkuu. Wakati huo ndugu zake hawajui chochote kinachoendelea juu ya ndugu yao, lakini anapotoka ni mpya. Anapotoka nafsi yake imejengwa. Anapotoka ameongeza kiwango cha upendo kwa wazazi wake. Anapotoka ameongeza kiwango cha upendo na Mungu wa wazazi wake. Anapotoka ameongeza ushirika na Mungu wa wazazi wake, ili awe Mungu wake. Nisikilizeni wazazi, kama madhabahu ya chumbani haitatakaswa ikasimama kwa ajili ya lango la uzao, kuzimu itaipitisha iwe lango la mauti kwa ajili ya uzao. Lazima turudi hapa. Mtazame jirani yako, mwambie lazima turudi hapo. Hapa ndio Nuhu alifika. Alikuwa na uwezo wa kukaa na wakina Shem, wakina Ham na kuwaambia kwa upole juu ya maisha yao. Ni wazazi wangapi tuna muda wa kukaa nao chumbani na kuzungumza nao juu ya mwenendo wao, whether ulio mwema au ulio mbaya? Kwa sababu hata mwenendo ulio mwema unahitaji kuwapeleka kwenye hiyo madhabahu na kumpongeza. Inawezekana umempongeza mbele ya wote, lakini muite tena chumbani, muonyeshe umaalumu alionao, alafu mwambie tunaombea hicho kitu huko ndani. Sisi kama wazazi wako, Mungu akilinde, Mungu akutunze, Mungu akuhifadhi. Atoke akijua wazazi wangu wanasimamaga na mimi kwa maombi yao na dua zao, na mimi naishi kwa sababu ya maombi ya wazazi wangu, ninalindwa kwa sababu ya maombi ya wazazi wangu, nina hatua kwa sababu ya maombi ya wazazi wangu, nina baraka zao, nina hatua zao, kuna kitu wanafikiri kwa ajili ya maisha yangu. Kama tusipofika hapo, kuzimu itaandaa faraga na watoto wetu. Watumishi wa Mungu, asante. Kama tusipofika hapo, kuzimu itaandaa faraga na watoto wetu. Jambo la tatu, jifunze kuwaleta ibadani na kukaa nao. Let me repeat. Niliwahi kuuliza kwenye usharika mmoja kitu fulani, alafu nikashangaa. Nikasema okay, waliokuja na familia zao hebu wakae pamoja. Unajua, unamuona mtu anatokea kule, mwingine anatokea kule, kule. Ndo network inatokea. Lakini sikilize, Kornelio, mtu aliyemcha Mungu na nyumba yake, mojawapo ya kitu alichokuwa anafanya ni kuhakikisha watoto wake wapo ibadani. Hakuwa anaenda kanisani yeye kwa sababu hakuwa Mkristo, lakini kwenye ile ibada ya nyumbani watoto walikuwa wapo, wanashiriki na wanatoa sadaka. Ninaomba unisikilize, watoto wako wakae upande uliopo. Haujanisikia ninachosema? Hii biashara anachagua siti ya kukaa yeye ni nzuri, lakini unatakiwa uone Nikisema fungua Mathayo uone mtoto wako akifungua. Nikisema fungua Luka uone mtoto wako akifungua. Kuna mzazi yuko hapa hana uhakika hata kama mtoto wake amekuja na Biblia kanisani. But there, wako kanisani. Juzi nilifundisha nikasema nunua Biblia za kutosha. Waliokuwepo wananikumbuka. Naomba nirudie tena hilo tangazo. Nunua hard copy Biblia za kutosha. Naomba nirudie tena, nunua hard copy. Sijasema download. Naomba nirudie tena, sijasema download Biblia za kutosha. Nimesema nunua. Moja ya kitu hujui, Biblia zimeanza kufanyiwa marekebisho. Kuna mtu amenisikia ninachosema? Kuna mtu amenisikia ninachosema? Aliniandikia rafiki yangu mmoja juzi juu ya New Living Standard na King, nafikiri na vision ya King James fulani. Akaniambia, mwalimu, hebu ziangalie alafu angalia baadhi ya mistari iliyopo kwenye Biblia nyingine kama ipo kwenye hizi vision ambazo zipo kwenye simu. Kwa akanitumia mistari michache, kwa nikaanza kupekua, ninagundua kuna mistari mingi imeondolewa. Ukisikia kelele huko duniani za watu wanaokataa Biblia zinaongezeka, uwe na uhakika soon hii Biblia ya kawaida inabadilishwa. Na moja ya mtindo ambao kuzimu umetutengenezea wengi hapa, wengi tunabeba simu zetu kama Biblia. Nipungie mkono. Baba mchungaji, wala usinikasirikie, naomba tufanye tu zoezi babangu. Embu ambao tuna Biblia zetu, Biblia. Okay, Mungu awabariki. Wow. Mwambie jirani yako hongera, wewe ni Mkristo. Mwambie tena hongera, wewe ni Mkristo. Wale ambao Mungu ametubariki tuna simu, tuna Biblia kwenye simu, tuinue. Sasa tunainua simu. Okay, tuinue tu simu. Mungu awabariki. Inua tu kwa uaminifu. Wale ambao kwa kweli Mungu ametubariki Biblia zetu zipo kwenye simu. Hata mimi kuna mistari mingine ipo huko. Hebu tunyanyue nione. Usiogope jamani, si ndio Biblia yako imo humo. Sasa angalia hatari iliyopo. Angalia. Wakitaka kutuvuruga na Ukristo tulionao, wakibadilisha neno kwenye Biblia ulionayo. Wangapi ambao Biblia zao kuna wakati zile programs zinakuambia update? Wangapi wamewahi kuona? Yaani ukifungua kuna saa inakuwa nzito. Alafu ukienda kwenye ile Play Store wanakuambia update. Tafsiri ya kuupdate ni nini? Chukua mpya au chukua kwa upya. Sasa angalia, wakiingiza wanachotaka alafu uka-update, utakuwa umepoteza lile wazo la kimungu, unakuwa na wazo lao jipya. Najaribu kuzungumza haya kwa sababu unahitaji kuomba juu ya kizazi chako. Kama watoto wetu wasipotengenezewa msingi wa kuwa na neno moyoni, kuna siku neno litapotea. Yesu aliwahi kusema kuna wakati kutakuwa na njaa na kiu ya neno. Njaa na kiu ya neno.
Huna maelezo yake, unatafuta kweli huioni. Jambo la nne la mwisho, kama una uzao wa kiume, badili maombi. Naomba nirudie hiyo sentensi. Yaani kama Mungu amekujalia mtoto wa kiume, badili maombi. Omba mara 10 yanayoomba kwa ajili ya mtoto wa kike. Hear me. Kuzimu ikitaka kuua kizazi huwa inaua mbegu. A seed. Naomba nirudie tena. Kuzimu ikitaka kuua kizazi inaua mbegu. And that what happened now. We lost. Tunapoteza mbegu. Na huwezi kueleza vizuri. Lakini moja ya kitu cha kutisha, eti watoto wa kiume wanaotamani kuwa wanawake ni wengi kuliko watoto wa kike wanaotamani kuwa wanaume. Nimekuwa nikisema sentensi hii, kama una mtoto wa kiume kaa naye, mwambie yeye ni wa kiume. Akue kuanzia chini akijua yeye ni wa kiume. Daudi alimwambia Suleiman maneno magumu kidogo, na mimi nitakuwa nasoma namaliza kwenye Wafalme. Huu ulikuwa ni wosia wa Daudi ambao kila mzazi mwenye mtoto wa kiume mwimbiege haya maneno. Ukiamka asubuhi mwambie, uwe mstari wake wa moyo, asome au kariri. Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza. Ngoja tusome mstari mmoja hapa. Wafalme wa Kwanza mlango wa pili, mstari wa kwanza na wa pili. Kama Biblia ni ya kwako, wekea hiyo mstari alama. Mkaririshe mwanao, ameze, aishi nayo. Wafalme wa Kwanza mlango wa pili. Kama umeolewa, mwambie mume wako maneno hayo. Ulikuwa ni wosia wa Daudi kwa mwanae Suleiman. Anakaribia kufa, anamuita, anamwambia, basi siku ya kufa kwake Daudi ikakaribia, alikuwa anaenda kufa. Akamuhusia Suleiman mwanae akasema, mimi naenda njia ya ulimwengu wote, mimi nakufa. Basi uwe hodari. Neno la kwanza, uwe hodari, ujionyeshe kuwa mwanamume. Uwe hodari, jionyeshe. Sio watu waulize ni wa kiume au wa kike, no, wakikuona wajue huyu ni mwanaume. Ndicho ambacho Daudi anamwambia Suleiman, wasiwe na doubt juu yako, uwe hodari. Jambo la kwanza. Jambo la pili, jionyeshe. Hebu sema jionyeshe.
Unahitaji mwanao ajue anahitaji kuwa hodari kwenye dunia hii ambayo imevurugikana na kuchanganyikana. Anahitaji kuwa hodari. Na jambo la pili, watu wote wajue yeye ni mwanaume. Mwambie mwanao utu wake ni wa thamani kuliko vitu, na alinde utu wake, maana utu unaleta vitu, ila vitu havileti utu. Mfundishe ajue akipoteza utu wake, hata kama ana vitu vya thamani namna gani, havitamthaminisha yeye. Asijaribu kuuza utu wake kwa sababu ya vitu. Mwambie, mfundishe ajue tunaishi kwenye dunia ambayo kuuza utu ni kitu cha kawaida kwa ajili ya vitu. Mwambie ajue anahitaji kuwa hodari, lakini muombee asikie ukimwombea. Mwambie Mungu, huyu ni mwanangu, ninamwombea awe hodari na awe mwanaume, ninamwombea. Asikie mzazi wake akiomba kwamba mama yangu anachoniombeaga ni niwe hodari na niwe mwanaume. Nipungie mkono. There is no excuse. Hakuna excuse kwa wewe ambaye Mungu amekuamini akakupa uzao. Hivi unafahamu kuna watu ambao kwa machozi na damu wanatafuta uzao na wamezuiliwa kwa sadaka. Ameshaenda kwa Mwamposa, amepakwa chumvi, amefanywa kila anachoweza kufanywa, na bado Mungu anasema no, sijakuamini kiwango, au sio muda huu, vumilia tena. Why God trust us? Kwa nini Mungu ametuamini akapitisha watoto kwenye mikono yetu? Wazazi, naomba mnisikilize. Moja ya furaha ya mzee Yohana ilikuwa kuona watoto wake wanaenenda katika kweli. Ombea watoto wako wa kiume. Dunia imeplani hao. Tuliwahi kuwafundisha kwenye hii madhabahu, nafikiri Pasaka ya mwaka jana, tukawaambia kuzimu ilileta issue ya gender balance target kabisa kwa ajili ya uzao wa kiume. Hatuna shida na wanawake kupewa nguvu, wala hatuna shida na wanawake kusimama, ila tuna shida na wanawake ambao wameandaliwa kuwa na nguvu alafu hawana wanaume wenye nguvu wa kuwa control hao wanawake wenye nguvu. Na msiba unaanzia hapo. Tunamuempower binti awe strong kielimu, awe strong kimaamuzi, awe strong kiutendaji. Alafu huyu binti hana mwanaume ambaye kwa neno lake, Sara alikuwa anasema kwa neno la Bwana wangu nitakwenda, kwa neno la Bwana wangu nitakaa, kwa neno la Bwana wangu nitaamua. Bwana wake hakuwa Mungu, alikuwa Ibrahim. Manake Sara alijisubmiti, alijikabidhi kwa Ibrahim. The same to Rebecca. Rebecca alijikabidhi kwa Isaka. Kwa nini? Sio kwa sababu walipenda kujikabidhi, ni kwa sababu hao wanaume walikuwa na nguvu juu yao. Neno lao lilikuwa na utisho kwenye maisha ya hao wamama. Haya, niambie sasa, huyu mtoto wa kiume ambaye kuzimu imemchinja mapema, huyu mwanamke mwenye nguvu anayeolewa naye anatiishwa na nani? Tazame jirani yako, Muulize, umeshaombea watoto wako? Tikise kidogo, muulize, mwalimu anakuuliza, umeshaombea watoto wako? I know unapambana wawe na nyumba nzuri. Unapambana wawe na mahali pazuri pa kulala. But good. Unapambana wawe na magari. Good. Unapambana wawe na akaunti zinazosoma. Good. Wala usipate shida, lakini unapopambana na vya nje, pambana na vya rohoni pia. Ni kosa kujenga msingi mkubwa wa huku nje ukasahau watoto wenye nguvu wanajengwa kwanza rohoni kabla ya mwilini. Na hapa ndo Christian tumefeli. Wenzetu wa upande wa pili wanawekeza rohoni kwanza. Ndio maana vitoto vyao vitaenda madrasa kwa fimbo, vitakaririshwa Qur'ani kwa fimbo. Huyu akitoka ameshiba, atasimamia biashara zitaenda, atasimamia familia itaenda. Baba anaweza akafa, alikuwa na biashara, na huyu mtoto aliyelelewa madrasa atasimamia hiyo biashara itaenda. Haya, niambie huyu wa kwako na huyu wa kwangu, ambaye hata kuja Sunday ni muujiza. Wakati mwingine hata sadaka unayompa haitoi. Wazazi wangapi wanamuulizaga mtoto, hiyo pipi umepata wapi? Anasema nimenunua. Na nini? Kuna darasa moja la Sunday tulisikia watoto wanalia. Kabidi tumuulize mwalimu, umewafinya? Anasema uwaga wana tabia, wanakujaga na 200, wanadumbukiza kwenye kapu la sadaka, wanabeba 100. 200 wanabeba 100. Kwa hiyo leo kuna katoto kamoja ka Samaria. Nafikiri kalikutana na Yesu njiani na kenyewe kalikuwa kanabeba. Kwa hiyo kakaenda kakamwambia mwalimu, mwalimu, eti ndo kanamuuliza, eti ukitoa kitu kwa Mungu unaruhusiwa kukichukua tena? Ndo mwalimu anasema unamaanisha nini? Akasema kwa mfano sisi tunavoleta sadaka tukishaweka kwenye kile kapu cha Mungu tunaruhusiwa kuibeba tena? Mwalimu akasema a. Akasema lakini mbona sisi tunabeba? Mnabebaga lini? Akasema tunapokuja kutoa sadaka tukija na 200 tunabeba 100. Tukija na 100 tunabeba 50. Alafu mnapeleka wapi? Tukitoka Sunday kuna duka la kwa Mangi tunapitia. Lakini huyu mtoto ni wewe umemfundisha. Wasema mwalimu mimi. Wazazi wangapi kila Jumamosi wanatafutaga chenji ya Jumapili? Unamwambia mtoto nenda dukani kanunue mafuta ili tupate chenji ya ibada. Na ukijisahau Jumamosi, Jumapili unapita dukani kwa Mangi unaomba chenji. Ukikosa unanunua kitu ambacho ukitumii. Baba mchungaji, tuanze kukagua pochi waliopita wakanunua nyembe na viberiti ambavyo hawana matumizi navyo, lakini ili wapate chenji. Kwa nini unafikiri huyu mtoto atakuwa mtoaji na kumpenda Mungu wakati amewahi kumuona baba na mama maisha yao yote wanaletaga chenji? Kama hawezi kuwa mwaminifu kwa Mungu wake, hawezi kuwa mwaminifu kwenye mali za familia. Nipungie tena mkono. Linda uzao wako kwa maombi.
Utapata nafasi ya kuomba, utapata nafasi ya kuja madhabahuni. Kama wako ibadani, waite, kaa nao, omba pamoja nao, wakusikie. Alhamisi tutapata nafasi ya kuomba kwa muda wa kutosha na watoto wabebe, njoo nao kanisani. Najua uko bize, najua mwalimu, yani mwalimu wiki, yani kabla ya Pasaka ndo vitu vimepandana. Najua. Yani mimi mwalimu ninavyotokaga mbali nije kwenye hayo maombi, najua. Lakini nisikilize. Kilichomsaidia Nuhu ni kutumia wakati ukiwepo. Wakati ulipokosekana ile neema ilimsaidia. Pray. Mwambie jirani yako omba. Tikisa kidogo, mwambie mwalimu amesema uombe. Tafuta familia yako, simama nayo. Kama wewe ni mwanamke, weka mkono wako kwenye tumbo lako. Kama ni mwanamke, weka mkono kwenye tumbo lako. Kama ni mwanaume, weka mkono kwenye viuno vyako. Tuna ombi la kwanza tunaliita ombi la Ayubu. Ombi la Nuhu tutaliomba jioni. Ombi la Ayubu la kwanza lilikuwa ni kuwatakasa watoto wake, akisema yamkini wamemtenda Mungu dhambi. Ombi la kwanza lilikuwa ni kuwatakasa watoto wake, ni kuwatakasa, ni kuwatakasa, ni kuwatakasa. Manake kuwapitisha kwenye mikono ya Mungu iliyojaa rehema, iliyojaa neema. Lilikuwa ombi la kwanza, kuwatakasa watoto wake. Kabla ya kuwaombea neema, omba rehema juu yao. Mwambie Mungu, yamkini wamekutenda dhambi. Nuhu anasema alipata neema, lakini Ayubu anasema yamkini wametenda dhambi katika kuwaza kwao, na mimi sikuona. Wanastahili adhabu, lakini kwako kuna rehema na msamaha ili upate kuogopwa. Kwa hiyo utaomba kwa ajili ya watoto wako. Mwambie Mungu, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema katikati ya mabaya, kumbuka rehema katikati ya hasira, kumbuka rehema katikati ya ghadhabu, kumbuka rehema, kumbuka rehema. Usiache mauti iseme tumewaweza, usiache uharibifu useme tumeshinda juu yao. Fungua kinywa chako, wapitishe watoto wako kwa majina yao, wapitishe kwa majina, wapitishe kwa majina. Mwambie Bwana, kumbuka rehema, kumbuka rehema. Ninawaleta watoto wangu kwenye madhabahu yako, ninawaleta kwenye madhabahu. Nipate wapi salama? Nipate wapi wokovu? Nipate wapi Yesu? Maana mauti imepanda madirishani, iwachinje watoto wangu. Mauti imepanda, mauti imepanda. Tumesikia mabaya wala sio mema. Tumesikia mabaya yanayochoma mioyo yetu. Tumesikia mabaya. Usitufiche uso wako, usitufiche tunapokutafuta kwa ajili ya watoto wetu walio karibu, walio mbali. Usitufiche tunapokutafuta. Wewe uliyesema watu wako walioitwa kwa jina lako wakinyenyekea, wakiomba, wakiacha njia zao, utasikia kutoka mbinguni juu na kuponya nchi yao. Bwana, uponye, uponye watoto wetu. Baba, uponye, uponye uzao wetu, uponye. Fungua kinywa chako, mtu wa Mungu. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, Ng'ang'ana, ng'ang'ana, ng'ang'ana. Haya maombi ni kwa uhai wa kizazi. Ng'ang'ana, ng'ang'ana, ng'ang'ana. Mwambie Mungu, niachie watoto wangu, niachie watoto wangu, niachie wasiharibike mahali wengine wanaharibikia, wasipotee mahali wengine wanapotea. Rehema zako ziwe juu yao. Wale watoto wa Nuhu uliwafunika kwa rehema. Watoto wa Nuhu uliwafunika, uliwafunika. Bwana, tunakuomba kwenye hii madhabahu, tunakuomba kwenye hii madhabahu, tunakuomba Bwana, tunakuomba Yesu, tunakuomba usiache uzao wetu upotee, usiache tupotee. Hatujazaa kwa ajili ya kuzimu, hatujazaa wana wa uharibifu, hatujazaa wana wa anguko, tumezaa wana wa baraka. Maandiko yanasema kama mishale kwenye podo la muwindaji ndivyo uzao ulivyo kwake yeye aliye nao. Hey! Kama mshale, kama mshale kwenye podo la muwindaji. Hey! Wewe umetuambia watoto wetu watafundishwa na wewe ili amani yao iwe nyingi. Bwana, Bwana, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati. Ulinde uzao wa Kikristo, ulinde uzao, ulinde Yesu, linda uzao, tufichie uzao wetu. Yesu tufichie, Yesu tufichie, Yesu tufichie huo uzao, tufichie uzao wa kiume, tufichie uzao wa kike. Yesu. Makariandoriamasi rikanoramasa. Bwana, wafiche watoto wetu, wafiche, wafiche Bwana, wafiche kwa rehema zako, wafiche kwa huruma zako, wafiche Bwana, wafiche, wafiche Yesu, wafiche, maana hatuna salama yao, hatuna mahali pa kuwaweka ila ni kwako. Ndio maana tumerudi kama wazazi, tumerudi kwako. My God, my Lord. Embu wazazi wachache wanaosikia mzigo wa kuombea hilo lango la uzao, mbia huku mbele. Haya ni maombi yetu na dua yetu kwako Bwana, uponye uzao wetu. Wangevua mapambo yao na kuvaa magunia na kulia juu ya msiba wa wana wangu, juu ya anguko letu, juu ya huzuni yetu. Bwana, na utuhurumie na kutusaidia. Simama na sadaka yako. Laiti macho yetu yasingezuiliwa machozi. Tupate wapi wanawake wanaoweza kuomboleza, wanaweza kuomboleza, wenye ustadi wa kulia, wafanye haraka kutuombolezea, maana mauti imepanda madirishani. Shika sadaka yako. Inawezekana unahitaji bahasha, wazee wapo watakupa. Shika sadaka yako, mwambie Mungu, sadaka ya Kornelio ilileta wokovu kwake na watoto wake. Ninapoibeba sadaka yangu kuja kwenye madhabahu yako, Uwakumbuke watoto wa watoto wangu, wasipotee. Uharibifu na mauti visiwe fungu lao. Kama watoto wa Nuhu walipata neema, basi ni ombi la moyo wangu, kama ingalipo neema, watoto wangu nao wapate hiyo neema, ndugu zangu nao wapate hiyo neema. Haya ni maombi yangu kwako. Kama kuna ahadi ya kuingia mbinguni, sitaki kukosa. Sitaki watoto wangu wakose. Haya ni maombi yangu kwako. Haya ni maombi yangu kwako.
Haya ni maombi yangu kwako. Wote ninaowapenda wasipitwe na neema yako.
Na neema hii Dada, mwambie tena, haya ni maombi yangu.
Na neema yako.
Haya ni maombi yangu.
Haya ni maombi yangu kwako.
Wote ninaowapenda
Wote ninaowapenda wasipitwe Na neema yako.
na neema yako. Yes.
Na neema,
Na neema yako.
Basi ikiwapo ahadi,
Basi ikiwa iko ahadi,
basi ikiwa iko ahadi
ya kuingia,
ya kuingia rahani mwako, sitaki kukosa,
sitaki kukosa, na niwapendao.
Hey!
Na niwapendao.
Basi ikiwapo ahadi,
Basi ikiwa iko ahadi,
Basi ikiwa ipo ahadi
ya kuingia rahani,
ya kuingia rahani
Baba, ninaomba nisikose,
sitaki kukosa,
na niwapendao.
Na niwapendao.
Tumwambie, funua neema yako, funua neema.
Neema yako,
Funua neema yako,
familia yangu,
familia yangu ikujue,
watoto wangu na mume wangu, funua neema yako,
neema yako,
familia yangu ikujue,
familia yangu ikujue.
Funua.
Nimemwona Bwana, nimemwona Mfalme, nimenyeshewa na mvua ya baraka. Come on. Nimemwona,
Nimemwona Bwana,
Nimemwona Mfalme,
nimemwona Mfalme,